Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya jioni ya leo tuko naenda kujifundisha neno la Mungu katika kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango ni wa 4, mstari wake tutasoma mstari wa 14 hadi mstari wa 16, kama jinsi Paulo alivyokuwa akimuhimiza Timotheo.
Amen.
Neno la Bwana lasema hivi katika kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango ni wa 4 mstari ni wa 14: usiache kuitumia gharama ile iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa katika kitabu hiki Biblia inatuambia kwamba Paulo anamwambia Timotheo ya kwamba usiache kuitumia gharama ile iliyomo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Manake alijua kwamba wakati Timotheo ataacha kuitumia gharama iliyomo ndani mwake, huenda akakosa kukua wa baraka katika maisha ya mtu fulani, ama pia akakosa pia kukua wa msaada katika maisha ya mtu fulani. Akamwambia usiache kuitumia gharama iliyomo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati huo pia alijua kwamba kuna gharama ambayo pia katika neno la unabii na kuwekelewa mikono na wazee aliweza pia kupokezwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna gharama ambayo unakuwa unapokezwa kama gharama ya unabii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipopokezwa gharama hii, aliambiwa asiache kuitumia na asiache kuifanyizia kazi ili ikaweze kuokoa ama kusaidia mtu katika maisha yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaendelea pale katika 15 inasema, uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani uyatafakari hayo, ukae katika hayo. Praise the Lord. Haya ni maneno mawili ambayo Paulo anasisitiza Timotheo, anamwambia uyatafakari hayo maneno.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pamoja na kuyatafakari, ukae katika hayo. Yaani kukaa kwako ukae katika maneno hayo ya Mungu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Manake usipotafakari, usipokaa katika maneno hayo ya Mungu, huenda yako. Biblia inaendelea kusema kwamba jitunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo hayo. Praise the Lord.
Amen.
Jitunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia. Praise the Lord.
Amen.
Wakati utajitunza nafsi yako, wakati utadumu katika mafundisho, inamaanisha kwamba utakaa katika pia kumpendeza Mungu, na pia wakusikiao watasikia kwamba Mungu yuko ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inapendeza sana mtu wa Mungu kukaa katika mafundisho. Inapendeza sana mtu wa Mungu kumsikiza Mungu anasema nini kupitia njia ya neno lake. Praise the Lord.
Amen.
Maana njia pekee ambayo Mungu anazungumza na watu wake ni wewe kulisoma neno lake. Praise the Lord.
Amen.
Wewe utawasiliana na Mungu kupitia maombi, na atazungumza na wewe kupitia neno lake. Maana yale majibu ambayo umeyaomba katika magoti, umeyaomba katika sirini, basi Bwana atayaleta katika neno lake. Katika kulisoma neno lake utaweza kuyapata majibu ya maombi yako na pia majibu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hayo yote nataka kuambia kwamba usiache mafundisho wala usiache kujifundisha.
Amen.
Huenda kwa kufundishwa kwa kikundi ama na mwalimu fulani, au kama sivyo kuweza kujifundisha kupitia Biblia, neno takatifu la Mungu. Praise the Lord.
Amen.
Katika haya yote nataka kuwatia moyo kwamba Tusiache mafundisho wala tusiache kumtafuta Mungu kwa wakati wote. Praise the Lord.
Amen.
Jioni ya leo ningependa tukaweze kukomea hapo katika maandiko ili tukaweze kuingia katika kipindi cha uombezi kama ilivyo kwa mipangilio yetu. Mungu amani awabariki sana. Karibu sana.
Amen. Amen.
Amen. Kwa hali hiyo, ningependa tuingie katika programu yetu ya maombi na tutaanza kwa kujiombea sisi wenyewe, tutaanza kwa kujitakaza wenyewe mbele za Mungu. Pamoja na hiyo, tutaunganisha na familia zetu mahitaji yetu, tukaweza kuyaweka yote mbele za Bwana. Baada ya hapo, tutaingia katika mahitaji ya kanisa, tukiweza kuombea idara zote za kanisa, tukaweze pia kukumbuka na mipangilio ambayo tumeiweka mbele kwa sababu ya kanisa letu, ili Bwana akaweze kutusaidia kutekeleza ama kutimiliza mapenzi yake katika mwaka huu. Kwa hivyo ningependa tukaingia direct katika maombi ili tukaweze kumwita Bwana. Amen. Kwa hivyo tukaweze kuomba. Baba Mungu uishie milele, wewe ni Mungu mkuu. Hivyo Bwana, jioni ya leo imekupendeza tena kama watoto wako Bwana tukaweze kukusanyika ni kwa sababu ya kukuita. Tazama Bwana, umenileta Bwana nyumbani mwako nikiwa mnyonge, nikiwa Bwana mdhaifu. Bwana, katika imani yangu na katika fikra zangu Bwana, ninaomba msamaha wako ukaweze Bwana kuwa juu yangu. Bwana wangu, sistahili katika kila jambo, sistahili Bwana hata kuliita jina lako, wala Bwana sistahili katika patakatifu pako. Lakini Mungu wa huruma, jioni ya leo niko mbele zako, mfalme wa falme, ninaomba msamaha kwa sababu ya yote ambayo Jehova nimeyatenda kinyume na mapenzi yako. Najua kwamba Bwana, katika kunena kwangu, katika kuwaza kwangu na kutenda kwangu, nimenenda kinyume na mapenzi yako, Mungu wa Israeli. Ninaomba Baba yangu ukapate kunisamea. E Mfalme, ninapolia mbele zako jioni ya leo ni kwa sababu Bwana ya jamii yangu, Mfalme, ombi langu na dua zangu zikakufikie Mungu Muumba, ili Bwana ukapate kutusikia na Bwana kututendea sawasawa na mapenzi yako. Mungu wangu, jioni ya leo niko mbele yako Mfalme, nikitubu dhambi za jamii yangu, dhambi za watoto wangu, dhambi za mke wangu. Huenda Jehova wametenda dhambi mbele zako, wameasi Bwana mbele ya macho yako, wamemuudhi mtu Bwana kwa njia moja au nyingine. Hivyo Bwana, jioni ya leo natubu dhambi nikisema Bwana ukawasamehe Mfalme. Bwana, kwa hayo yote Bwana kusipatikane ila ili Jehova maombi yetu yasiwe Bwana yasifike mbele zako jioni ya leo. Tunaomba e Mfalme, dua zetu na sala zetu zikakufikie Mungu Muumba, ili Bwana ukafanikishe mipango zetu, ukafanikishe Bwana kila ombi ambalo Jehova tumeliweka mbele zako. Hivyo jioni ya leo, mfalme wa ajabu, ninatubu Bwana, semea tutakaze, mfalme wa Israeli. Mungu Muumba, wewe ni mfalme, wewe ni Mungu mtakatifu, haulinganishwi wala Bwana hufananishwi na chochote, mfalme Mungu wa Israeli. Hivyo jioni ya leo Bwana, kama kanisa lako tunatubu Bwana dhambi zote, tunaomba Bwana msamaha wako ukaweze kuwa juu ya kanisa lako Jehova, ili Bwana unapopita Bwana ukibariki watakatifu wako, na sisi pia tukawa miongoni mwa wabarikiwa wako Jehova. Hivyo Jehova Mungu na Baba yetu, tunatubu Bwana kwa niaba ya watoto, tunatubu kwa niaba ya vijana, tunatubu Bwana kwa sababu ya wamama na hata Bwana kwa sababu ya wazee. Bwana wametenda kinyume, wameenda kinyume na mapenzi yako. Mungu wangu kapate kutusamea, Mungu wangu kapate kututakaza. Baba yangu, ombi letu Bwana ni kwamba na sisi Bwana tukapate msamaha wako kama kanisa lako lilolinunua kwa damu ya dhamana, kwa damu ya msalaba. Baba yangu, tukapate msamaha wako sawa sawa Bwana na neno lako Jehova. Ukasema Bwana, iwapo watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza, wakaombe, wakatubu dhambi zao, nawe Bwana utasikia toka mbinguni. Hivyo Bwana, kwa neno lako Bwana wangu, tunatubu dhambi zetu, tunanyenyekea Chini ya miguu yako Baba yangu, tukisema Bwana ukatusamee, Baba yangu ukatusamee, ukaturehemu Jehova, kama kanisa lako Mungu, ukatusikie mfalme wa Israeli, ili Bwana ukatufanikishe Bwana kwa kila mipango tunazozipanga kama kanisa, Baba yangu ukapate kutufanikisha. Tazama Bwana, kama Sunday School Jehova, tunaomba department hii Bwana kusimama, mfalme wa ajabu, watoto hawa ni mali yako Jehova, ni kanisa lako Jehova. Tunaomba kukua kwao Bwana, tunaomba kuinuliwa kwao Jehova, katika jina la Yesu Kristo, kwamba Bwana unaleta ufufio Bwana, unaleta uamsho mpya Bwana, maana unatupenda Bwana, maana unatutendea Jehova sawa sawa na mapenzi yako. Hivyo Bwana, nikikumbuka idara ya vijana, Mungu wangu, wewe ni Mungu mkuu Jehova, unaenda kusimama na idara hii, viongozi wao Jehova, ninawabarikisha mikononi mwako, ya kwamba Mungu unaenda kuwainua, unaenda kuwapa hekima yako, unaenda kuwajaza neno lako, unaenda kuwasaidia kuongoza kikundi hiki Bwana sawa sawa na mapenzi yako. Vijana wote Bwana nawaleta mbele zako, ya kwamba Bwana unaenda kuwatembelea, unaenda kuwasaidia, unaenda kuwasimamisha katika huduma na katika kazi yako. Asante pia ni kwa sababu ya idara wa mama Jehova. Jioni ya leo Mfalme, ninawainua mbele zako viongozi wao wote Bwana, wanaowaongoza kina mama. Mfalme, naomba neema yako juu yao, ninaomba Bwana uguzo wako juu yao, upenyo wako ndani mwao, ukawaongoze Jehova, ukawasaidie Mungu kutembea katika utakatifu wako Jehova. Ondoa Bwana ila ndani mwao, ondoa Bwana kila vishawishi, ondoa Bwana kila ila ndani mwa kina mama Jehova. Bwana wangu ukawafanye kuwa wateule wako, ukawafanye kuwa watakatifu wako katika huduma hii Jehova, ukawafanye kuwa fruitful Jehova, maana wewe ni Mungu unatenda. Asante Bwana kwa sababu unasalisha kanisa hili Bwana, unalipanua kanisa hili, unaliinua kiroho kanisa lako Bwana, unalikuza katika jina la Yesu Kristo. Ninajua Bwana unatuinua Bwana, unatupandisha katika kila kiwango, unatupeleka katika kiwango chako Bwana, unatupeleka katika kiwango cha juu, maana Jehova inakupendeza tunapokaa katika neno lako Bwana. Wewe ni Mungu wa ahadi, na hakika Jehova utaacha Bwana kutimiza neno lako. Uliahidi Bwana, tukikaa ndani yako nawe ukikaa ndani mwetu, neno lako likae ndani mwetu, nawe Bwana tukae ndani mwako Bwana, utatuacha Jehova, utatenda lolote tunalokuomba. Ipo katika mwaka huu Jehova, tunaomba neno lako likae ndani mwetu, nasi Bwana twatamani kukaa kwako, ukatusaidie kama watoto wako, kama kanisa lako Jehova, kutembea ndani mwako, kunena ndani mwako, kutenda matendo yote ndani mwako Jehova, sawa sawa na neno lako, ili Bwana tukakupendeze, ili hoja zetu na sala zetu Bwana sikafike mwako mikononi Jehova. Maombi yetu Bwana kapae katika kiti chako cha enzi, ikafuke kama ufumba Jehova, ikawa manukato bora, ikawe manemane bora, ikawe dhabihu iliyo hai mbele za kiti chako cha rehema Jehova. Maana pasipo na wewe Bwana kuomba kwetu ni bure Jehova, pasipo na wewe Mungu Muumba, hata sala zetu ni bure Jehova. Tunaomba Bwana kama wazee ya kwamba mwaka huu Jehova unaenda Bwana kutusimamisha, unaenda Bwana kutuongoza, unaenda Bwana kututunza katika neno lako Jehova, katika utauwa wako Bwana, katika utakatifu wako Mungu, tunaenda kukuona e Mfalme ukiwa Mungu katika mipango zetu. Asante Bwana, uishie milele, kwa kuwa Jehova neno lako ni amina, na Baba yangu naenda kulitenda sawa sawa na mapenzi yetu. Bwana, wewe ni Mungu, unaenda kusimamisha idara ya wazee sawa sawa na mapenzi yako Bwana wangu, utatutendea katika mwaka huu Bwana, tukaone mabadiliko, tukaone ushindi wako, tukaone nguvu zako sawa sawa na mapenzi yako. Asante Bwana wa mbinguni, kwa kuwa Bwana unatupenda Jehova na unaenda kututendea Masihi. Asante Mungu wa mbinguni, maana Baba yangu umesikia maombi yetu, umesikia sala zetu Jehova. Tutendee Bwana kadri ya mapenzi yako.
Asante Bwana, maana unasikia. Asante ni kwa sababu ya mchungaji wetu. Baba yangu unamjua, unajua kazi zake, unajua mawazo yake, unajua maisha yake Jehova. Nenda Bwana ukamtembelee, nenda Bwana ukamuinue, nenda Bwana ukamuguze pamoja na jamii yake. Mungu wangu, Baba yangu usiwaache Bwana, wateteni watumishi wako wanakuita mchana na usiku Jehova, watetee Mungu wa mbinguni, wapiganie katika kila hali, katika mitego yote ya adui. Baba yangu ukawategulie, ukawapushe Bwana katika mitego zote, katika nyavu zote ambazo Bwana wametegewa. Baba yangu ukawatetee. Wewe ni Mungu unamtetea mtumishi wako. Asante maana Bwana unampigania, asante maana Bwana unamuinua. Mkumbuke Bwana anapoliongoza kundi lako, mkumbuke Jehova anapotusimama na sisi Bwana, anapotuombea kama washirika. Wewe ni Mungu, ukamkumbuke Baba yangu, mtie nguvu, mpe afya iliyo njema, msaidie katika mipango zake, mwinue Bwana wa mbinguni, maana Baba yangu hakuna linalokushinda Bwana. Utakapomtendea Bwana atakusifu na kukutukuza wewe. Uinuliwe na upewe sifa Baba yangu, maana umesikia sala zetu jioni ya leo, na Baba yangu unaenda kututendea sawa sawa na mapenzi yako. Utukuzwe na upewe sifa Baba, maana umesikia na unatenda. Sifa na utukufu sikurudie Mungu wa rehema, maana Bwana wangu umetenda, na ni katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini. Amen. Asante Yesu, asante Bwana, asante Bwana wetu. Mungu awabariki wote ambao mmekuwa mnatufuatilia katika kipindi hiki na katika channel hii. Nataka tu kusema kwamba lolote ambalo umepata kutoka kwetu, jua ni mwanzo, bado tunatamani Bwana kutupeleka hatua nyingine, bado tunasonga hatua. Tunakukaribisha wewe pia katika maombi haya ya wazee kila siku ya Jumanne. Tunakutanika mahali hapa kuanzia mida ya saa 9 hadi saa 11 jioni. Ukipata nafasi tutembelee, jumuika pamoja nasi, tutazidi kubarikiwa kwa pamoja. Mungu amani awabariki, Mungu amani awatakaze, awazidishie kwa chochote mnachokifanya. Okay. Ni kitabu cha nyimbo za Injili, wimbo namba 127, ni Salama Rohoni Mwangu. Kwa hivyo tukiweza kuimba kwa pamoja wapendwa. Nionapo amani kama shwari, au nionapo shida, kwa hali zote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu. Nionapo amani kama shwari, au nionapo shida, kwa hali zote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu. Salama,
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Salama, salama
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo,
kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu.
Ingawa shetani atanitesa,
nitajipa moyo, kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu.
Salama,
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Salama,
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Dhambi zangu Wala si nusu, zimewekwa msalabani, wala sichukui laana yake, ni salama rohoni mwangu. Dhambi zangu zote wala si nusu, zimewekwa msalabani,
Wala
wala sichukui laana yake, ni salama rohoni mwangu.
Salama,
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Salama,
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. E Bwana, himiza siku ya kuja, panda itakapolia, utakaposhuka sitaogopa, ni salama rohoni mwangu. E Bwana, himiza siku ya kuja, panda itakapolia, utakaposhuka sitaogopa, ni salama rohoni mwangu.
Salama,
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Salama,
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Salama,
Salama rohoni, ni salama